Naam, wakati wa pita pita za kwangu, make sure umesubscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, nipe thumbs up, copy the link and share. Twende pamoja live. Naam, moja kwa moja basi ndio wakati wa pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikujuze tu kwa kiduchu pale katika maeneo ambayo niweza kufika. Nikafika katika eneo la kule, tuanzie eneo la Mayoni kule Mumisa, ambapo basi inasemekana kwamba kuna wanaume waliokuwa wakijadiliana kuhusu mahari waliondoka kwa fujo wakidai wazazi wa msichana walikuwa vigeugeu. Naam. Nikafika eneo hilo la Mayoni ambapo mmeenda pale, mmefanya makubaliano, mmezungumza, alafu basi wakafika mahali wakatofautiana na wakatoka kwa ile protest. Unajua ni eneo, unajua kuna maeneo tofauti tofauti. Eneo hili ni lile ambalo mnaenda labda mnakunywa drink peke yake ka snack, alafu mnafanya mazungumzo na baada pale ndio mkule chakula cha mcha, ama ukipenda cha mchana, the main meal. Lakini basi wakafika mahali juu ya kutofautiana wakaondoka. Na wanadai hivi, walikuwa wamekubaliana na wazazi mbeleni tu, wakasema kwamba watalipa shilingi 50,000 na ng'ombe 8. Lakini la kustajabisha ni kwamba wazee walirudi pale pembeni, na waliporudi wakasema hapana, tunataka ng'ombe 13 na shilingi 100,000. Kisa na maana, unajua ambadilisha kwa nini? Kwa hivyo jamaa akakasirika, wakatoka pale in protest, wakaenda. Sijui walifanya vizuri ama na wale walibadilisha kwa nini? Oh, msichana wetu amesoma. Kwani wako wamejua amesoma? Haya. Nikachia pale. Na kuhusiana hayo hayo ya mambo ya ndoa, kule nikaenda Kiritiri Embu. Na kule Embu kuna barubaru mmoja aliyepanga kuoa msichana mmoja wa hapa, alizushia wakwe zake watarajiwa akiwalaumu kwa kumchochea binti yao. Yaani hao wanapanga kuona, alafu huyu msichana amefika mahali anaitisha, nipe pesa hizi, nipe hiki, nipe kile. Jamaa akaona hapana, this is too much. Akakasirika. Alipokasirika akaenda kwa wazazi akamwambia, nyinyi ndio mnachochea msichana wenu. Mnataka nimalizie pesa zote, tutaishi aje? Nitakataa huyu msichana. Kwani si ukitaka kataa ukataa. Anyway, unaambiaje wakwe zako nitakataa msichana wenu? Ai, asi. Anyway, ai, ni katika pita pita za kwangu. Nikatoka kule Embu, nikasema basi acha nivuke mlima bonde nimalizie katika eneo la Kivaa kule Masinga. Watu Masinga mpo? Ambapo basi kule Masinga kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza waombolezaji kwenye mazishi alipozusha baada ya chakula kilichokuwa kimepikwa kuisha kabla ya kumfikia. Yaani umeenda kwa mazishi, hata serikali imeweka vizuri kwamba kwa sababu ya COVID-19 kusiwe na chakula na nini, mazishi ikuwe muda mfupi. Lakini jamaa alipoenda pale na chakula kikaisha kabla afikiwe, jamaa akazusha, chakula kinaishaje kabla kinifikie? Unajua ni Masinga, nilikuwa nafikiria ni kaunti fulani chakula, sasa ni Masinga. Okay, sijasema kaunti fulani, nimesema tu kaunti fulani. Wewe unafikiria ni gani? Lakini Masinga jamaa anazusha mpaka, na azushi tu, anazusha akienda mpaka jikoni, maana amekosa chakula na niko mazishi. Ulienda kuomboleza ama? Watu wanasema tunaomboleza tukikula. Okay. Mazishi haitoki kwa mawe, inatoka kwa food. Si mazishi nini, machozi inatoka kwa food. Semi kitu. Anyway, ni kwa mazishi kwa wale ambao walifiwa pale, makiwa sana, Mungu awafariji kwa yote. Lakini ni tabia gani hii? Umeenda pale kula, ni hoteli? Haya, tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Kwa hivyo basi, lipi limekubamba zaidi pale? Mungu akutende wema. Na bila shaka na kwa wale wote ambao wanasikiliza pale kwenye redio, Mungu atende wema. Mi hapa ni VMM na kuona team Facebook, team Twitter, team SMS na wote kwa ujumla, mpaka silent listeners na wote kwa ujumla, Mungu awatende wema. Tuadiane hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu saa 11:30 hadi saa 3 kwenye kipindi cha Hosana Macheoni, Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hivyo mambo yatakuwa shwari kesho ikiwa ni Wednesday edition. Mungu akutende wema. Na vile vile pia kwa wote ambao basi wanazidi kutegea pale, kumbuka saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu Dina Ndenga kwenye kipindi cha Mixed Flavors, alafu kuanzia saa 10 uko na Benson Mwanza kwenye kipindi cha Mavuno, alafu jioni, mida ya jioni, safari ya jamii, utakuwa na mwenzangu Reverend Boniface Ndenge. Mimi ni Victor Mandala na kutakia usikilizaji mwema wa BHB, ambapo basi kuna kitu kipya hapa ambapo ni remix yake dada yetu pale, sema nifunze kukupenda, aitwa Kathy Praise, eh? Inaitwa acoustic, eh? Nifunze kukupenda. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana sana, eh? Haya basi, mpendwa msikilizaji, kwa wale ambao wanatizama pale, Mungu atende wema. Hadi wakati mwingine, nakumbuka basi chini ya video hii kuna neno subscribe. Sijui lipi ambalo limekubamba zaidi, lakini jambo la kwanza click neno subscribe, alafu baada ya click neno subscribe, Click, utaambiwa, iwapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando tu, una click your notification bell. Kisha click pale, itasaidia, inarahisisha kwamba wakati tunapoenda live ama tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail account ambayo umepeana. Unaambiwa kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna either himizo, kuna either hii imewekwa pale na topic yake ni hii. Kwa hivyo lako tu kufanya una click kwa hiyo notification bell pap, sio notification, na click kwa hiyo link inapeleka moja kwa moja mpaka kwenye video pahala ipo. Kwa hivyo kusearch video mpya haitakuwa kazi ngumu tena. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vema zaidi. Na kando na hapo, una click, kuna thumbs up hapa juu, click your thumbs up, na baada ya pale then copy the link and share kwenye timeline yako, kwenye WhatsApp status na kadhalika. Alafu hapa chini kuna space ya kuweka comment yako. Weka comment yako, semezana nami pale, lipi limekubamba zaidi? Je, ni ile la kule maeneo ya Kiritiri Embu kuhusiana na jamaa ambaye azomea wakwe zake, ama vile vile kule Mayoni ambapo kuhusiana na mipango ya jamaa ambao watoroka makubaliano ya harusi, ama ni kule Kivaa Masinga ambapo basi jamaa azusha baada ya kukosa chakula kwenye mazishi. Sijui ishaipatana mtu kama huyu amekasirika mpaka analeta kasheshe kwenye mazishi. Naam, lipi limekubamba zaidi? Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, click notification bell, alafu baada ya pale copy the link and share, nipe thumbs up, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. God bless you. Kutoka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, nawapenda sana, na make sure umesubscribe, au sio? Subscribe, click notification bell, share, na Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, na unijuze natizama ukiwa wapi na lipi limekubamba zaidi. Shalom. God bless you. Amen. Acha nipange pange mambo mawili matatu hapa, nawe zidi kutegea, au sio? Nakumbuka basi kwenye channel hii pia kuna Viji Mambo. Make sure ume like our page, subscribe pale, utapata Viji Mambo. Utapata pia himizo. Huwa tunakuwa na himizo kila siku asubuhi, na himizo inakuwa kwa YouTube live. Kwa hivyo unapo make sure umesubscribe, pia hutapitwa na himizo live kwenye YouTube channel hii. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe pale. Kwa hivyo kuna himizo Mandala Dance. Kama unataka kuona vile tunasepetuka, usikose pia Mandala Dance kwenye channel hii ya Victor Mandala kwenye YouTube hapa. Nitakuwa vema zaidi. God bless you. Shalom. Subscribe, weka comment yako hapa chini. Bye bye. I'll see you.